Kanisa na serikali, hakuna serikali bila kanisa. Kwanza kulikuwa Samueli ndio Saul akuwe. Na Samueli aliingia akiwa mtu mzuri, kama vile Ruto juzi ameingia akiwa mtu mzuri, akiwa amesaidiwa na huyu Rigathi. Kama si ya Rigathi, Ruto hangekuwa rais. Hangekuwa rais, leo angekuwa akihangaika kuhangaika. Sasa Mheshimiwa Rigathi akamsaidia, akamwamini, na yeye ni honest man. Na hivyo ndivyo Saulo alianza. Lakini siku moja akaenda kwa vita na akapewa na maagizo na Mungu ya kwamba asirudishe chochote. Alifanya nini? Alienda akakosa kutii Mungu, akalete kondoo. Na mtumishi wa Mungu akamwambia kondoo ni ya nini? Akamwambia kondoo, nataka tuweke sacrifice kwa Mungu. Akaambiwa afadhali kutii kuliko hiyo nyama unasema. Hivyo ndivyo hivyo tu Mheshimiwa Ruto amefanya. Alianza vizuri, akakosa kutii Mungu, akahangaisha Mheshimiwa Rigathi bure bure bure. Akaonga wabunge wampeleke nyumbani, mtu ambaye alimsaidia kuwa rais. Na hivyo ndio naona serikali yao imesambaratika baada ya Rigathi kuondoka. Wakakosana na kanisa Katoliki, wakakosana na kanisa zote, sababu sacrifice kama ya Kaini, huwezi peleka kwa Mungu pesa ya wizi, itakataliwa kama ile ya Kaini ilivyokataliwa. Hilo 10% ya ile kazi umefanya, hiyo ni ya Mungu, hata si yako. Ile ingine unatoa ni sacrifice. Kwa hivyo huwezi toa pesa ya State House ambaye inafaa kufanya kazi ya State House na iko na budget. Ile inabaki kulingana na haki ya nchi ambayo ndio haki ya Mungu, unarudisha tena treasury, inakuja kujenga mabarabara, inaleta venom na inafanya mambo. Kwa hivyo huwezi peleka sadaka ya ukora mbele ya Mungu na uone vyema. Ndio unaona Ruto amesambaratika namna hiyo. Na hiyo pesa ilipelekwa mbele ya Mungu kwa madharau. Pia huwezi peleka pesa kwa madharau. Ni kama bishop alitupiwa. Mungu si maskini, na hakuna watu wako na baraka kama watumishi wa Mungu, hata kama hawana pesa. Mimi najua ya kwamba Mungu huwachunga na huwapea baraka. Kwa hivyo sasa nchi ya Kenya tuko kama vile Samueli alikuwa na Saulo, na dakika ya mwisho Samueli ndio afe, alitafuta Mungu hakumpata, akatafuta mtumishi wa Mungu hakumpata, akaenda kwa mganga akamtolea yeye kuzimuni, akamwambia kesho nakutabiria utakuwa na mimi hapa. Kwa hivyo kanisa na nyinyi muombee nchi ya Kenya, tunataka amani, sisi zote tunapenda nchi, lakini ukora ambayo inaendelea hii nchi haifai. Na hiyo ukora ilianza na kesi ya Gachagua, wakavuruga mpaka koti, tukakuwa hata hatuwezi wasilisha document zake kotini, wanafunga ile mtandao. Ni nini isisimamishe siku zijazo kura kuibiwa kupitia hiyo? Hivyo ndio nauliza vijana wa Gen Z na watu wengine wote ambao hawana kura, ukikuwa 18, tafadhali chukua kitambulisho. Vile Kenya inaenda, itafika siku huwe kulingana na jina yako huwezi pewa kitambulisho. Na tena IEBC, ijapokuwa saa hii haina makomishona, hiyo ofisi inaendelea. Ule ambaye uko umepata kitambulisho yako na umefikisha miaka 18, enda IEBC, hawa watu wako hapo, andikisha kama mpiga kura polepole. Kunafaa kuwa ile ya kutangazwa ya ghafla ile kubwa, lakini bado nataka Mkenya ajue sasa hivi unaweza chukua kitambulisho na unaweza andikisha IEBC. Maanake kama huna kitambulisho, na wale walikasirika wakakataa kupiga kura, watu milioni 8, saa hii ukasirike zaidi, kura ipigwe nyingi, kura ipigwe nyingi, iibiwe ikose kuibika, Ruto na watu wake waende nyumbani, na hii nchi ipate haki, ipate viongozi ambao wametoka kwa Mungu na ambao wanaweza ongoza nchi bila ukora. Kuna ukora inaendelea sasa hivi. Kuna ile bili imeletwa bungeni kule ya IEBC, yaani ile kuhesabu kura ya rais isikuwe vile tulikuwa tunahesabu, isikuwe online, isikuwe kwa mtandao, ndio kila mtu aone. Kuna hiyo. Na kuna ingine imeletwa kama rais kura imepigwa na ameanguka, ama kuna shida, Ati sasa kuna bili ingine inaletwa pale bunge, ati sasa kuna njia hata majeshi wanaweza peana ile nguvu ya urais. Hiyo pia ni sheria imeletwa ya ukora, na tunaomba wabunge wakatae hizi sheria za ukora, na wasipokataa, maanake saa hii bunge hakuna. Watu wote, wabunge wote wa Kenya wamebebewa akili na mtu mmoja. Hakuna. Uliona kwa kesi ya Gachagua. Wakenya sasa waamue kupiga kura kulete wabunge ambao hawatakuwa wa kununua na ambao wanahudumia wananchi. Kuna wabunge wengi sasa hivi Kenya hawaendi nyumbani. Mtu amekwamia Nairobi, amefukuzwa nyumbani, hasikizani na watu. Ya mwisho niseme ya kwamba kuna maneno, hii maneno imekuja ya chanjo. Na ilianzia wapi? Kuna tajiri mmoja wa dunia alikuja akasema sababu ya ozone layer na vitu zingine, mpango ya Mungu ipinduliwe. Na sababu ni biashara iko hapo, Rais Ruto amekubali hiyo maneno. Umeona watu ambao ni veterinary organization, ambao ni watu wa kutibu wanyama, wamesema hiyo chanjo si halali, hiyo chanjo ni ya ukora, hakuna mpango kabambe imefanywa. Mtu atakuja kuchanja ng'ombe kwako ya lazima ama mbuzi bila public participation? Whether they like it or not, President Ruto must know that he has broken the constitution. It is unconstitutional. He must consult Kenyans, kuwe na public participation. Na watu wale experts, veterinary officers, yeye alisema ni scientist, yeye si veterinary officer, wamesema wafanyiwe consultation ndio wamwelekeze vilivyo. Sasa hivi anakubali kuelekezwa na Bwana Sudi, ambaye alikuwa akisema ati Kalonzo hana ng'ombe, hana mbuzi, hana kuku. Nieleze Bwana Sudi ya kwamba ukienda Tseikuru, ile kazi inafanywa hapo ni kulisha ng'ombe. Na kama anataka atembee kama vile Waititu ametembea, atajua kwamba Kalonzo ako na ng'ombe nyingi. Wawache madharau. Sababu ukiendesha serikali kwa madharau, hapo ndipo mnakosa the favor of God. Maana yake ile kazi tumepewa tufanye vile inafaa. Kwa hivyo kuna mambo mingi ati ya kwamba Mutuse alilipwa barabara ati ijengwe ya Ukia Emali, ndio alihongwa nayo pamoja na pesa ingine ati ndio apeleke Rigathi nyumbani. Nataka kuambia Mutuse ya kwamba Ruto ni mwongo kila wakati, na hiyo barabara amesema mara nyingi na haitafanywa ati sababu Rigathi alienda nyumbani. Mbona hajamaliza Thwake Dam na iko hapa kilomita 2-3 kutoka hapa? Watu wa Makueni, Kitui, Kajiado, Machakos, Konza City ijengwe. Project kubwa ilitolewa pesa na maofisa wake na ni ya African Development Bank. Sasa imekwama, lakini tunang'ang'ana ikwamuke. Kwa hivyo ile Mutuse kuuzwa, ile maneno ya Mutuse ati kudanganywa barabara itajengwa na hata haina budget, hiyo ni urongo mtupu ya serikali ya Bwana Ruto. Akubali alitumika vibaya, aombe msamaha, ndio aweze kusamehewa. Are you with us? Are you with us? Bas, karibu sana ndugu, karibu Makueni, na asante kwa wema wako.
Asante. Watu wa Kalawa, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, the People's Deputy President, Rigathi Gachagua, na viongozi wote, sana sana tukiongozwa na Senator Maanzo hapa Makueni. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta kuchaguliwa Kiambu. Nilichaguliwa karibu na kura 600,000. Hiyo ni kumaanisha nikiwa hapa niko na blessings za watu wa Kiambu kukuja kuambia mambo mawili. Ya kwanza, poleni sana familia Bishop Mulinge na familia yako kwa kuachwa na mama. Mama alikuwa na miaka, nimejaribu kuhesabu, 106. Sio ni kuonyesha Mungu anapenda hii familia. Na pia tumeambiwa alikuwa na watoto wengi. Hata kwetu nyumbani, mama yangu tu ako na watoto kama hao, watoto 13. Na mimi ndio namba 13. Sasa kama hakufikisha 13, kungepatikana senator? Kwa hivyo vile tumeambiwa na leader of majority, tuendelee kuongezea ndio tupate watoto wengi. Kwa hivyo poleni sana kwa kuachwa na mama. Mengi yamesemwa, na mimi nimekuja hapa Na ni mara yangu ya kwanza kufika Makueni County. Na nimefika hapa nikapata mko na nchi nzuri sana. It is very green. Watu wako na furaha. Hata yule kijana umetupatia pale wote ametuleta vizuri huko ndani, ingawa alikuwa anasema tu Nova, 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 tukajipata tumeenda kilomita kama 40, lakini mwishowe tumefika. Kwa hivyo mimi nimesema nafurahi sana kufika hapa, sababu nyinyi mumekuwa marafiki wetu na mumekuwa nasi kutoka kitambo, lakini kwa sasa hivi huu ndio wakati wa Mungu. Amesema wale makazins wetu tushikane pamoja ndio tuendeleze nchi yetu mbele tukiwa pamoja. Mimi ningetaka kuambia, by the way, huku ndio kwa Mutuse. Ni hapa? Ni mbali? Ni mbali huko? Wacha nikwambie kitu moja. Kwa nini nimeuliza hivyo? Wakati Rais Ruto alipanga njama ya kumtoa mamlakani Rigathi Gachagua, alikuwa ametafuta mtu mwingine hapo alete hiyo motion. Lakini kuangalia sana, akasikia vile Wakamba na watu wa Mount Kenya wameamua kushikana. Akaona ndio aharibu hivyo, atafute Mkamba mmoja, ule Mutuse, ati ndio akuje atoe Rigathi, ati ndio sisi tuchukie nyinyi. Hatuwezi chukia nyinyi, hatuwezi, sababu tunajua huyo ni pesa alipata, si ndio? Na mimi ningetaka kusema Kalonzo Musyoka ni mtu mzuri zaidi. Hiyo nitasema hapa nikiwa hapa, sababu yeye vile alijua ati watu wa Mount Kenya wanataka kutenganishwa na watu wa Ukambani kutumia Mutuse, akakimbia sana, akaambia watu wa chama ya Wiper, msipige yes, mpige no, ndio Gachagua akuwe kwa kiti. Na ndio maana tuko hapa na Maanzo. Huyu alipiga no, mpigeni makofi huyu. Sisi tulikataa pesa. Mimi sijaiona pesa mingi hivyo jameni. Hey, hey. Mimi sijaiona pesa mingi hata yeye. Sasa mimi nikajiuliza, sasa nimechaguliwa tu hivi karibuni, hata nyumba sijajenga, hata sijui kagari, sijui nini. Nikajiuliza, si hii pesa nani anahitaji sana? Ni mimi kijana ama ni wale wengine wazee? Wale wazee ndio walikula pesa hata zaidi. Lakini tukiwa na huyu Senator Maanzo na senator wa Kitui anaitwa Wambua na wengine, sote tukasema no. Na ndio maana sisi Kalonzo akikuja na vile ametembea kwetu Kiambu, tunamuwelcome, tunamwambia karibu, tutatembea wote, tukubaliane maneno na tuende safari moja 2027. Sababu yeye alisimama na sisi wakati Ruto aliambia wabunge wake wapige Rigathi Gachagua ati waseme aende nyumbani. Wakati Raila Odinga aliambia wabunge wake wa ODM wapige Rigathi aende nyumbani, Wiper ya Kalonzo Musyoka ilisimama na sisi watu ya Mlima Kenya. Pigeni ye makofi. Na ndio maana tumefika hapa. Ya mwisho, kanisa. Sisi kama wanasiasa ambao sisi tunaamini Mungu, sisi tunatetea kanisa. Sababu kanisa mkinyamaza, sisi tumekwisha. Mimi nimeongea tu kidogo, nimeuliza rais maswali mbili tatu, amenitumia DCI. Kwetu ni Kiambu, akasema niende Nyeri. Kufika Nyeri tukapata watu hata wanatupenda zaidi. Na tulikuwa na huyu seneta alisimama na mimi wakiwa na wakili mwingine Ndegwa Njiru. Wakakaa na mimi, na ndio maana ameniambia kuja tulie pamoja, nikakuja mbio. Sasa tunataka kuambia rais na haswa kanisa, uachane na kanisa. Lakini nimejua shida ni nini, na mimi nataka kutuma mapasta na kanisa. Wakati walisema twende bottom ndio twende up, wengine rais na wale ambao wamemzunguka walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakakuja na yeye. Ndio maana hata rais mwenyewe anasema kuna mapepo. Ni wao walileta. Waombe kwanza mapepo ikwende. Si mambo ndio hayo? Waombe kwanza mapepo itoke kwa State House ndio nchi yetu isonge mbele.
Kwa hivyo mimi nitasimama na Senator Maanzo, watu ya Makueni, na hivyo mbunge wangu wa Githunguri amesema tumekataa hiyo chanjo ya ng'ombe, ati ng'ombe iache kutoa hewa. Kabla hujaleta hiyo chanjo ya ng'ombe, leta antivenom hapa Makueni. Leta hiyo dawa ya nyoka hapa Makueni. Hiyo ndio inasumbua. Ama ulete chakula ya ng'ombe kule Githunguri. Na unajua wanasema, na kutojua ni kitu mbaya. Wanasema ati antivenom ama hiyo dawa ya nyoka, sababu ni liquid kidogo, ati wanasema lazima ikae kwa fridge. Na hiyo ni ukweli. Lakini hawajafanya research wajue kuna antivenom ambayo ni unga unga iko kwa sachet. Tukaletewa kila nyumba Makueni ipate sachet moja moja, mbili mbili, waweke tu hapo. Itaonyesha ile wakati mtu amekutana na hiyo ajali, si unatumia na unasave watoto na unasave watu. Kwa hivyo kabla haujasema ng'ombe zetu zinatoa hewa. Unajua nilisikia rais akisema ati yeye alidungwa chanjo na bado anaendelea kutoa hewa. Hiyo haikuwa ya hiyo, hiyo ilikuwa ya COVID. Sisi sote tulipata ya COVID. COVID ilikuwa ya mapafu. Kwa hivyo asichukulie sisi viongozi ama raia hatuelewi yale mambo ambayo tunasema. Kwa hayo machache, 2027 tutaenda safari moja. Vile Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka watasikizana, si tunaenda safari moja? Si mambo ndio hayo? Tondu nĩ njũĩ Gĩikamba, we nĩ ũĩ Gĩkũyũ, tũikaraga hamwe, tũrutithanagia wĩra hamwe, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma tũrũe? Nĩkĩ? Ithe mũtiranyita ũrĩa ndĩrauga? Mũndũ ũtaraigua ũrĩa ndĩrauga guoko igũrũ. Oh, ĩni nĩ mũraigua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Senator wa Kiambu. Wacha na mimi niseme kidogo.
The family of the late matriarch of the community, wakiongozwa na bishop wetu, Bishop Pius Muiru, ambaye naita baba yangu, mabishop wengine na clergy yote representation, my senior and my leader, the deputy president that I voted for, the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Geoffrey Rigathi Gachagua, na Mama Pastor Dorcas wetu, seneta wangu kutoka Kiambu, Senator Karungo, mheshimiwa wangu ambaye naenzi sana, Senator Maanzo, ambaye tulijuana na yeye kabla hata sijachaguliwa, alikuwa wakili wangu, kuna pahali alinisimamia vizuri, na baba yetu kutoka kule Kiambu na Nairobi, baba yao Waititu, na wananchi wa Makueni na wageni, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka vile representation, my senior and my leader, the deputy president that I voted for, the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Geoffrey Rigathi Gachagua, na Mama Pastor Dorcas wetu, seneta wangu kutoka Kiambu, Senator Karungo, mheshimiwa wangu ambaye naenzi sana, Senator Maanzo, ambaye tulijuana na yeye kabla hata sijachaguliwa, alikuwa wakili wangu, kuna pahali alinisimamia vizuri, na baba yetu kutoka kule Kiambu na Nairobi, baba yao Waititu, na wananchi wa Makueni na wageni, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka vile tumeokoka hapa cha nguvu, sema amen vizuri. Si tumeokoka cha nguvu? Toro tumeambiwa hatutaombwa ruhusa ya kuokoka. Sasa huku ndiko Makueni, eh? Kule kunajulikana na maembe tele. Wale watu ambao wanapiga kura, wanapigia Kalonzo Musyoka kura kila wakati, hebu jipigieni makofi, nyinyi ni watu wa nguvu. Mnapenda wageni, mnapenda warembo, mnapenda wanasiasa ambao wanaongea ukweli on behalf of the people of Kenya. Nauliza swali, mlikosea kuchagua huyu kijana? Huyu tunamuitanga wakili mwepesi, kila wakati ako available. Naomba mpigie senator wenyu makofi ya nguvu. You have not gone wrong by electing this wonderful senator ambaye hana mipaka.
Juzi Karungo wa Thang'wa alikuwa ametetemeshwa na DCI. Wakwende kabisa. Washindwe kabisa. Akapelekwa kutoka Kiambu, akapelekwa Nyeri. Tukaenda Nyeri the whole day. Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi ni kiongozi. Nika waste a whole day kwenda kutetea seneta wangu. Huyu wakili wetu, seneta wa Makueni, akashinda na sisi from morning to evening mpaka the next day tukaenda kwa DCI headquarter, akatufuata na haangalii kama sisi ni wa Makueni ama sisi ni wa Kiambu. Si jameni, mpigie huyu seneta makofi mazuri. Ndio maana nikasema nitatoka Githunguri, pahali tunalima maziwa, pahali naambiwa ng'ombe zetu zitawekwa sindano ziache kufanya hivyo. Ati ziache kufanya nini? Hivyo. Huku mnasemanga aje kwa Kikamba? Weka atia? Eh? Ati kwi? Kusuria. Kusuria.
Kusuvya, kusuvya.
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 Kusuvya. Nimetoka huko na huko tumesema hatutaki hiyo maneno. Sisi tunataka tupatiwe chakula ya rahisi, chumvi ya rahisi, tupatiwe mangunia ya heshima, tupatiwe ndoo za maziwa, kula za maziwa, tulime maziwa. Hiyo maneno ya kupatiwa chanjo kutoka sijui nchi zingine zikuje zituharibie livestock zetu, sisi tumekataa. Nyinyi mko na nini, na ng'ombe huku? Mko na mbuzi? Hata punda nimeona zi nyingi kwa barabara. Mnataka zipatiwe hiyo chanjo? Hebu niambieni, mnataka chanjo? Hata nyinyi mmekataa? Ah, basi jipigieni makofi, nyinyi ni watu wazuri. Your Excellency, my Deputy President, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Bwana Rigathi Gachagua, nilikuwa nimefika hapa kwa constituency ingine na hapa chini. Kwa hivyo hapa Makueni mimi si mgeni. Na nikaambia hao majamaa wetu hawa wa Ukambani, sijui kwa nini wanaendanga mbali kupiga watu wakati wa kupiga kura. Sijui ni kwa nini wanadanganywa, wanaenda wanatuacha kwa hii mlima. Sisi kwetu ni pale kwa ile mlima. Si kwetu ni Nova. Kwetu Nova. Wanatuacha hapa. Wanaenda, wanadanganywa, wanadanganywa, wanadanganywa mpaka kule kwa Lake Victoria. Walifanya hivyo 2013, wakadanganywa. 2022 wakadanganywa. Sasa mtakuwa watu wa kudanganywa kila wakati na mnatuachaga hapa. Sasa tumeamua 2027, haki ya Ngai, hamutadanganywa. Ni ukweli ama si ukweli? Wangapi wanasema ni ukweli, hamutadanganywa tena? 2027 sisi tunataka tuungane, tu timu moja, goal moja, na lazima tutascore. Gathoni Wamuchomba akiwa hapo, Karungo wa Thang'wa akiwa hapo, Rigathi wa Gachagua akiwa hapo, Senator Maanzo akiwa hapo, tutasonga na tutaingiza goal na tutaacha hao watu wanatuita mapepo washindwe na mapepo yao katika jina la Yesu. Niwaulize swali. Ni vibaya tukiungana Wakamba na Wakikuyu? Ni vibaya mkiingia katika Gema Association? Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House? Saidia, tusaidiane. Mtatuweka huko ndani kwa hiyo mipangilio? Wangapi wangetaka tuende timu moja? Nione. Kwisha maneno. Mkiwa na harambee hapa, mtuite, tutakuja. Sisi tuko na mali, tutaleta. Mkitaka kuoa wasichana wetu, mkuje haraka kabla hatujamalizwa na pombe baya kule kwetu. Mkuje mchukue wale wasichana wazuri. Nyinyi vijana mkitaka kupata kazi kule kwetu, mkuje. Tuko na ng'ombe na tuko na boma nyingi, tutawapatia kibarua. Na nyinyi mtupatie shamba huku, naona huku shamba ni kubwa sana. Mimi nipate kidogo, Rigathi Gachagua kidogo ajenge boma, tuwe tunakuja hapa kuiba mugithi. Sio ni mzuri? Mimi nataka tushikiliane, tupatane. Ya mwisho, mimi ni mama. Na mimi kama mama ninaendelea kutetea wamama ambao wako na haki ya kujifungua kama vile nilijifungua. Na hatuwezi kuwa ya kwamba kazi yetu ni kutoa tax katika serikali yetu, lakini ikifika wakati wa mama kujifungua, anatesateswa huku. Akienda kupata mtoto anaambiwa sijui SHI, sijui SHA, sijui SHIF, haifanyi kazi. Kwetu tunaita shifo. Ati tunaita nini? Shifo hafanyi kazi wamama wanapojifungua. Mimi natetea wamama wote wa Kenya Nasema ni haki for a mother to give birth. It is a right enshrined in the Constitution of Kenya. Na lazima mama ambaye anajifungua apatiwe heshima, apatiwe haki yake na apatiwe dignity yake. Wamama ho! Hebu mseme kwa nguvu kwa sababu nyinyi ndio mnajua vile nasema. Wamama ho! Wamama ho! Wamama wa Kenya wapatiwe nafasi wajifungue in dignity and in respect. Sio maneno ya kwenda kuambiwa ati, "Oh, hakuna gloves, hakuna nini, hakuna nini," na mtoto anataka kutoka. Na mtoto hapigangi hodi. Akitaka kutoka, anatoka kwa raha zake na heshima zake. Ukweli sio ukweli? Kwa hivyo nataka kutangaza nikiwa hapa Makueni, kama mnashughulika na hiyo maneno ya SHA, the first priority you should take care of ni hiyo maneno ya maternity healthcare in Kenya. Lazima wamama wa Kenya wapatiwe heshima yao. Na hiyo maneno ya kwenda kwa hospitali wanaitishwa pesa mbeleni before they are treated, ati sijui hajawafanywa ile inaitwa population means. Hiyo maneno ya kupimwa utakuwa unalipa pesa ngapi kwa hiyo SHIF na SHA na SHIFO. Hiyo maneno mjue mtoto hapigi hodi wakati anafika. Kwa sababu ni haki yangu kuwatetea. Nawaomba kwa kunyenyekea sana. Hii kaunti inaongozwa na mama anaitwa Wavinya wa Ndeti na ni rafiki yangu. Hapa kuna mama kaunti rafiki yangu sana anaitwa Rose wa Museo. Na hapa kuna senator rafiki yangu sana anaitwa MAANZO. Kama kuna kaunti tunategemea mtusupport sisi watu wa Mlima North, mumesema nyinyi ni Mlima South. Nawaomba, kama kuna kaunti tutakuwa tunatarajia ya kwamba ile njia tutaenda na nyinyi ni hii. Msituachilie. Mtatuachilia? Haki ya Mungu, tumeonyeshwa madharau nyingi, wacheni hiyo itoshe. Huyu mzee wetu alifurushwa, mliona vile tulilia. Wameenda wametoa security yake, wameenda wameanza kusema sijui nini, hawezi enda mazishi huku Central, wanampangia njama ya kumchapa. Lakini my deputy president, I want to remind you that the clouds that were gathering against you, God has already scattered them. God has already scattered them. And whoever was behind those clouds, the wrath of God is upon them. They will never sleep at peace because they scattered what God had gathered. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, tuseme, si nimebehave vizuri mbele ya wachungaji? Si nimekuwa kama mtu ameokoka? Si nimeonyesha ya kwamba leo nimeokoka? My Bishop Muiru, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene.